Asante sana Benlee, nimeenjoy sana. Hatimaye maneno ambayo nilikuwa nasikia huko kwa watu huko mtaani nimejionea live leo. Asante sana.
Huna haja ya kushukuru kwa sababu umetoa pesa yako.
Okay, sawa. Mbali na kutoa pesa yangu, kuna kitu nilikuwa nahitaji kwako.
Kitu gani?
Nilikuwa nahitaji mimi na wewe tuwe na mahusiano kwa sababu natamani niendelee kupata ni ilani niliyopata leo, natamani niendelee kuipata kila siku nikiwa na wewe.
Sawa, ila utakuwa unanilipa kila tukikutana.
Hata tukiwa kwenye mahusiano?
Mimi sihitaji mahusiano kwa sababu nina mahusiano yangu tayari, tena ni ya ndoa. Yaani Mungu, malaika wote wanayajua. Sasa unataka niwe natenda dhambi kwa Mungu au?
Kwani hapa hatujatenda dhambi?
Hapa mimi sitendi dhambi, hapa mimi nipo kazini.
Kazini? Una maana gani?
Najiuza mimi.
Unajiuza?
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wanani
Okay. Basi sawa, mimi naenda.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao.
Karibu sana. Wewe, mimi nataka niwaache.
Da, wapi tena bro?
Naenda nyumbani bwana. Afu leo nitafanya kazi sana nje ya ofisi.
Fresh basi. Sio utatukuta. Sema kaka, ile show yako leo. Ah, sio poa mwanangu. Kuna muda nilikuwa kabisa mtu anakuambia Benlee, naomba tupande juu ya meza. Ah.
Sema nini kaka? Na sisi tunahitaji utungi. Kwa sababu haiwezekani upate hela peke yako, pia utamu upate peke yako. Ah, kaka. Eti unasemaje?
Amini mwanangu.
Sio mbaya, lakini nyie kwa sasa bado.
Ah, bado vipi bro? Hakuna alizaliwa anajua. Wewe tuelekeze tu. Uone sisi hatupende unapopata raha na pesa pia unapata. Wewe tuelekeze mwanangu. Sisi tutabaruza kama chizi.
Karibu sana mdogo wangu. Nilikumisi nilivyosikia tu namaliza chuo. Kidogo nikufuate huko huko. Vipi lakini za chuoni?
Za chuo nzuri tu dada yangu. Nashukuru Mungu nimepambana nimemaliza.
Wow, vizuri. Nina furaha kwa ajili yako mdogo wangu. Kumaliza chuo sio mchezo. Ah. Karibu jisikie uko huru, hapa ndo nyumbani, naishi na shemeji yako.
Asante, haikuwa rahisi lakini nilikuwa nataka nikuombe radhi dada yangu kwa kutokuhudhuria harusi yako.
Aha, Omaina bana, hebu acha utani. Sasa ulikuwa kwenye masomo mdogo wangu, eh? Siwezi kukasirika kwenye jambo kama hilo bwana, sawa? Tulijua kabisa mdogo wangu umetingwa na tunamshukuru Mungu harusi imeisha salama. Hamna tena cha kulaumu.
Lakini dada, nimetoka nimefika hapa sijamuona shemeji, yuko wapi?
Shemeji yako ametoka sasa hivi, ila atarudi na usiwe na wasiwasi. Ndio umeshafika, utamwona kila siku hapa mpaka utachoka mwenyewe.
Lakini nilikuwa naomba ruksa niende sehemu. Kuna mtu nataka nikaonane naye.
Omaina, nani tena unaenda kuonana naye? Ndio kwanza umeingia tu, hata mguu wako haujapoa jamani, eh? Nani unamjua huku?
Nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu toka tukiwa chuo na alisema hakai mbali na huu mtaa.
Shemeji au?
Hata sio shemeji.
Ah, wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wewe usifiche.
Haya sasa, kwa sharti moja lakini. Kama unataka kuondoka, hii nguo yako naomba ukaibadilishe, maana watu wa mtaa unawajua mwenyewe wana midomo. Sitaki mdogo wangu uanze kuingia kwenye midomo ya watu saizi. Kwa hiyo badilisha ndio uende.
Sawa dadangu, hata usijali kwa hilo.
Haya, sawa. Ah, mziwanda wetu huyo. Shepu au sio?
Ni sawa, ila sasa hivi nyie endeleeni kuwapokea tu wateja hapa vizuri, muwe na lugha nzuri ya biashara. Ikifika wakati nitawafundisha.
Unasikia nini Msafi? Mimi nataka nimuoneshe bro. Nataka nifanye action. Afu yeye mwenyewe atakubali kunisign. Mimi ndio prince kaka.
Sawa, baadaye.
Oh, blaza unamuelewa?
Nimuelewe wapi?
Sisi tunafanyaje?
Sema nini? Tutamkomesha.
Au sio? Fresh, mimi niko ndani.
Najiuza sikustarehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi.
Ehe, umenisimamishia nini?
Unajua hata jua linapofichwa na mawingu, miali yake huwa inang'aa kwa kuvutia sana. Ni sawa na urembo ulionao. Naomba nisikupotezee muda wako sana. Nimekupenda.
Unawezaje kumpenda mtu kwa siku moja? Umfahamu hakufahamu?
Kila ninapoisikia sauti yako inatengeneza taswira nzuri sana kwenye akili yangu. Wewe ni zaidi ya mrembo. Na sio ugumu kumpenda mtu kwa siku moja, kwa sababu upendo unatengenezeka ndani ya sekunde tu. Naweza kupata namba yako? Unaitwa nani? Asante Umaina. Fikiria kuhusiana na ombi langu.
Okay, sawa. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Hilo jambo liache juu yangu. Utanicheka.
Najiuza sikustarehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya Rafaeli ndiyo rafiki yangu sasa.
Unajua nini Prince? Licha ya kupata hela tu, bosi anafaidi kinoma. Kuna muda nakaa nafikiria, natamani ningekuwa mimi. Wewe angalia mwanangu, anapata pesa, anapata pia mademu wakali.
Msafi. Hebu angalia sisi tulivyo. Sisi ni wanyama kuliko hata bro.
Pia sisi ni mahandsome sana. Kwa tuna kila sababu ya kufungua ofisi yetu na ikaenda. Kwa sababu kama ni kazi ametufundisha mwenyewe na tunajua michongo yote. For 60% sisi ndio tunamuingizia wateja na tunawafanyia customer care. Sasa sisi tunashindwa wapi?
Kukosa kitu sio tatizo. Mimi sijakosa kitu. Alafu nimemzidi kila kitu. Sema connection zake ndio mimi sizielewi mwanangu.
Tujiongeze babu. Tufungue ofisi yetu tuende mjini.
Mambo zenu.
Poa, karibu.
Asante. Samani, kati yenu ni wawili Benlee ni yupi?
Ah. Mimi ndo Benlee, karibu. Kausha basi.
Maana nilikuwa nahitaji huduma.
Poa Prince. Tampa maelekezo. Mimi niko ndani mwanangu. Mpe maelekezo. Mpe na namba ya chumba.
Najiuza sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe.
Karibu sana.
Asante.
Hapo huduma hii. Bao moja 100,000. Sijui kwa nahitaji bao ngapi.
Kwa taarifa ambazo nimezisikia huko mtaani, nilikuwa nahitaji bao mbili ili ni enjoy zaidi.
Karibu sana.
Asante.
Lakini kwa utaratibu wetu malipo yote tunafanya kwa simu.
Okay.
Najiuza sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine nia nyumba, magari, visa, lakini siku nikirudi najikuta sina thamani. Harufu ya mili, lakini sio mapenzi.
Naomba kuongea na wewe.
Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin.
Habari yako?
Niko
Hivi kwa nini huwa ukiwaga kazini haupokei simu zangu na meseji zangu pia haujibu? Hiyo kazi haijui kwamba wewe ni mume wa mtu na una familia pia? Okay, hakuna shida. Najua hauna majibu kama tu kila siku ninavyokuaga nikikuuliza kuhusu kazi zako, si ndio? Sasa leo umeona hivi nimevaa, nilikuwa nakusubiri wewe tu ufike, mguu wako mguu wangu unipeleke ofisini kwako. Yaani leo hakuna mjadala wowote. Ninachokitaka nijue kazi yako unayoifanya ni ipi. Haiwezekani mimi kama mwanamke wako miaka miwili sijui kazi yako unayoifanya. Eh? Ni mwanamke mwenye akili kweli timamu. Napokea tu pesa, naenda saluni, navaa nguo sawa, napendeza, lakini hiyo haitoshi. Nataka kujua unafanya kazi gani Benlee. Hilo ndo la msingi hapa.
Hivyo unajua mwanamke upende amani. Wewe tayari ushajua mimi nafanya kazi, hiyo inatosha kabisa kukuthibitishia kuwa mimi ni mpambanaji.
Sasa hizo ni dharau. Hizo unazoniletea wewe ni dharau. Mimi hapa sijakuuliza unafanya kazi au haufanyi kazi. Kinachotakiwa hapa nijue unafanya kazi gani. Tumeelewana? Miaka miwili yote nakuuliza unaambia utaniambia utaniambia, mpaka leo hujawahi kuniambia. Sasa leo naomba Benlee unyanyuke unipeleke unapofanyia kazi.
Unajua mimi nimetoka kazini, nimejua nakuja nyumbani ili nipumzike, furahi na mke wangu, celebrate pamoja. Lakini ni makelele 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 makelele. Ah, basi najiuza najiuza najiuza. Kazi yangu najiuza.
Nini?